Solidarity forever. Solidarity forever. For union makes us strong.
Kikao cha Baraza la Wafanyakazi, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kimefanyika jijini Dodoma, huku naibu waziri wa wizara hiyo Juliana Shonza akihimiza ushirikiano katika kukamilisha majukumu ya kila siku ya wizara hiyo.
Nyinyi kama watumishi muendelee kutoa ushirikiano wa kutosha kwa viongozi wote wakuu wa wizara, kwa maana ya Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu pamoja na Naibu Katibu Mkuu. Mimi naamini mkitupa ushirikiano wa kutosha na sisi pia tukiwapa ushirikiano wa kutosha, itakuwa ni nguzo kubwa sana ya sisi kama wizara kuweza kufikia yale malengo muhimu kabisa ambayo tumejiwekea.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassan Abbas naye anapata muda wa kuwaasa wafanyakazi wa wizara hiyo.
Serikali imetupa hoja ya kufanya kazi zaidi. Kama ulikuwa unategatega kazi, sasa ni wakati wa kuamka zaidi. Kama ulikuwa na sababu mbalimbali za kutokufanya kazi kibunifu, sasa ni wakati wa kuamka na kuwa mbunifu.
Wajibu wa kila mtumishi wa umma ni kutimiza wajibu wake ili malengo ya serikali kwa wananchi yaweze kutimia.
Tuko hapa katika kikao cha baraza la wafanyakazi kwa lengo la kuwashirikisha wafanyakazi TUGHE kuhakikisha kwamba nao katika mchakato mzima wa maandalizi ya bajeti wanaelewa kinachoendelea. Tunajua serikali iko kwenye mchakato wa maandalizi ya bajeti. Serikali imepangiwa, Wizara ya Habari imetengewa pesa ambayo itaianza kwenye bajeti ya mwaka 2021. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba ni namna gani tunaingia vipaumbele vya serikali vilivyobainishwa katika bajeti ya wizara vinakidhi matarajio ya Watanzania pamoja na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha kwamba ni namna gani Watanzania wanapata kile ambacho wanatarajia kukipata katika kutekeleza malengo makuu ya serikali. Kwa hiyo kimkakati na vipaumbele hivi vimeainishwa katika vipaumbele vya serikali, katika vipaumbele vya wizara kupitia idara ambazo ni idara kuu za kisekta, idara ya habari, utamaduni, sanaa na michezo, pamoja na vitengo ambavyo viko ndani ya wizara ambavyo vinatarajia kuwezesha kutimia malengo ambayo tunayatarajia.
Sisi tunashukuru kwa hii bajeti ambayo tumeongezewa. Tunahakika kwamba tutafanya vizuri, lakini pia sisi kama wakaguzi wa ndani tutajitahidi kuhakikisha kwamba zile pesa ambazo zimetolewa na serikali zitatumika kulingana na mahitaji yaliyokuwa yanahitajika, ili kusudi fedha za serikali ziende kulingana na malengo ambayo yamekusudiwa.